Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Hii ndiyo nyumba ya habari. Karibu sana. Mimi ni Godfrey Kusola. Yapo mengi Alhamisi hii ya Novemba 14, 2019. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanzie basi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukianzia kule bungeni ambako serikali imewaagiza wakuu wa wilaya kote nchini kufanya tathmini ya chakula katika maeneo yao na kutoa taarifa za maeneo yenye upungufu ili basi serikali iangalie uwezekano wa kupeleka chakula cha bei nafuu na kuzungumza na wafanyabiashara waweze kupeleka chakula hicho. Tamko hilo limetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Recho Chizoza yupo bungeni.
Kama ilivyo ada Alhamisi ya kila wiki kumekuwa na kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu. Ndivyo ilivyokuwa leo ambapo Waziri Mkuu ameitumia fursa hiyo kuagiza wakuu wa wilaya kufanya tathmini ya chakula katika maeneo yao.
Baadhi ya mikoa ikiwemo Dodoma na wilaya zake zote inakabiliwa na tatizo kubwa la chakula.
Viongozi wa maeneo hayo wakiwemo wakuu wa wilaya kuandika wao wenyewe kuonyesha kwamba eneo lao lina upungufu wa chakula na mahitaji ni kiasi fulani, ili sasa Wizara ya Kilimo inapoandikiwa taarifa hiyo itaratibu vizuri utaratibu wa namna ya kuona namna ya kuwafikishia chakula, lakini kwa kwenda kuwauzia ili tupate fedha tena kununua chakula kingine.
Mbunge wa Mlalo Rashidi Shangazi amehoji kuwepo kwa upungufu wa watumishi katika sekta ya afya.
Sekta ya elimu na afya zina upungufu mkubwa sana wa watumishi, na hii imechangiwa haswa katika sekta ya afya kutokana na ujenzi wa hospitali za wilaya 69, lakini pia ujenzi wa vituo vya afya 350.
Serikali imeanza kutoa vibali vya ajira kwa sekta hizi mbili za afya, elimu, na sasa tumeenda pia hata kwenye kilimo kwa kupata maafisa ugani kwenda vijijini kusaidia wakulima kulima vizuri kwa vigezo.
Bunge pia limeridhia mkataba wa kimataifa wa kuzuia uvuvi haramu, jambo ambalo limeelezwa kuwa litakuwa na tija kwa sekta ya uvuvi Tanzania.
Sisi katika usimamizi wa rasilimali na katika mapambano juu ya uchafuzi wa bahari pamoja na usimamizi wa uvuvi wa bahari kuu, usimamizi wa uvuvi haramu, tunafanya vizuri, waheshimiwa wabunge.
Katika mjadala wa azimio la uvuvi, wabunge wameshauri kuwekwa miongozo inayolingana na mazingira ya Tanzania ili kuiwezesha sekta hiyo kuweza kuongeza mapato na kufanya vizuri. Kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Recho Chizoza.
Nakukumbusha kwamba leo Novemba 14 ni siku pia ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa kisukari. Tutakuja kuangalia hilo, lakini tuangalie hivi sasa tukio la zaidi ya abiria 1000 waliokuwa wakisafiri kwa njia ya gari moshi au treni kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Kigoma na Katavi. Wamelazimika kuvamia ofisi ya mkuu wa kituo cha reli mkoani Tabora ili kujua hatima ya safari yao baada ya kusota kwa siku mbili mkoani humo. Salumu Nyimkuu anatusimulia.
Abiria hao walifikia hatua hiyo baada ya kile walichodai sintofahamu kutoka kwa viongozi wa kituo cha reli Tabora ambao tangu juzi usiku walikuwa wakiwadanganya muda wa kuendelea na safari yao wakitokea jijini Dar es Salaam. Baadhi ya abiria ni Story Simon, Avida Kibade na Tofiki Msabaha wanaeleza yaliyowasibu.
Adha ya kwanza ni njaa. Cha pili, tumeambiwa kwamba tutaenda kujisaidia bure kule, ila tuko tunaenda wanatuambia hamna, sasa hivi wamefunga.
Nimetoka Dar es Salaam katika treni hii ya mwendo kasi, lakini hapa hela ya kula sina, hata senti 5 sina, lakini cha kufanya mmechagua abiria kwamba wengine wapewe wengine wasipewe, na sisi tufanyeje?
Tunazidi kupoteza muda na gharama nyingi zinatukosti kwa ajili ya chakula pamoja na maji. Hata huduma ya chooni yenyewe tunalipia kuanzia jana usiku.
Clouds TV imezungumza na uongozi wa shirika la reli kituo cha Tabora na hii ndio kauli ya mkuu wa kituo hicho.
Kuna tukio la ajali limetokea kwenye saa 2:30 usiku, gari ya mizigo ambayo ilikuwa inaelekea Kigoma imeangusha mabehewa hapo maeneo ya Malolo. Ndio maana unaona hizi abiria, treni za abiria za kutokea Dar es Salaam Zote ziko hapa kutokana na hiyo ajali ambayo njia imekuwa kizuizi, imepata kizuizi.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Eric Komanya kwa niaba ya serikali anawasihi abiria kuwa wavumilivu wakati uongozi wa shirika la reli ukiendelea na jitihada za kutatua swala hilo.
Tumekubaliana waangalie namna jinsi ya kuweza kufanya logistics za hawa abiria ambao wako stranded hapa toka usiku waweze kupata at least pesa ama chakula wakati wakisubiria safari kuendelea maeneo mengine.
Balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu yeye amewataka wanafunzi wa elimu ya juu nchini Tanzania na Jamhuri ya Kenya kuhakikisha wanatumia tamaduni zinazopatikana ndani ya mataifa hayo mawili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuimarisha zaidi uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Tibashima Edward taarifa yake inafafanua.
Tamaduni nyingi za Tanzania na Kenya zinashabihiana kutokana na kuwepo kwa makabila ambayo yanapatikana kila upande. Baadhi ya makabila hayo ni pamoja na Wajaruo, Wamasai bila kuwasahau Wakuria. Mwingiliano huo wa makabila ambao unaashiria pia tamaduni kushabihiana unamgusa balozi wa Kenya nchini Tanzania Dani Kazungu kutoa rai kwa wanafunzi wa elimu ya juu ndani ya nchi hizo.
Sisi ni watu wa moja, ni tamaduni zetu hizi tuzichukue, zitusaidie. Tujaribu sana kuleta uwiano, kuelewana vizuri. Kama nilivyoelezea, Wadigo wa Tanga na Wadigo wa Kwale ni wale wale wamoja.
Balozi Kazungu ametoa rai hiyo wakati wa kongamano baina ya wanafunzi wa elimu ya juu wa Tanzania na Kenya lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Inawasaidia sana kwenda mbele na kujua kwamba sasa nikienda na wazo hili katika sehemu fulani itafanikiwa, nikienda na jambo hili katika sehemu fulani halitofanikiwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema wanapokutana wanaweza kufahamiana zaidi.
Baadhi ya wanafunzi kutoka katika mataifa hayo mawili wanaeleza namna walivyoguswa na kongamano hilo.
Tunataka kuongezana mawaidha, kuona vile tunaweza fanya uongozi wetu ulete maendeleo katika mashule zetu.
Tutatoaje tofauti za utamaduni zilizopo katika hizi nchi zetu mbili, lakini pia ni kikubwa kingine tunaangalia jinsi gani tutakuza uhusiano na ushirikiano baina ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Haya bwana. Dunia inatuambia leo kauli moja tu kwamba linda familia yako. Linda familia yako. Kwa sababu gani? Ni kwamba ugonjwa wa kisukari ni miongoni mwa magonjwa sugu imebainika inayoendelea kuathiri afya za mamilioni ya watu katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania, huku ikadiriwa kuwa mtu mmoja hufariki dunia ndani ya sekunde 8 kutokana na ugonjwa huo. Osni Beard taarifa yake inafafanua.
Novemba 14 ya kila mwaka ni siku ya kupambana na ugonjwa wa kisukari duniani. Ugonjwa huu hutokea pale ambapo tezi kongosho inaposhindwa kutengeneza kichocheo aina ya insulin au pale mwili unaposhindwa kutumia vizuri kichocheo hicho na kusababisha kuongezeka au kushuka kwa kiwango cha sukari kwenye damu.
Hii campaign ni ya kumsaidia Mtanzania kuelewa kuwa kisukari kipo na kisukari ni ugonjwa ambao ni chronic na inaathiri watu wengi. Katika Tanzania kisukari inaathiri watu milioni 4 na juu.
Dr. Akili Msei ni daktari kutoka hospitali ya AAR ambaye amesema tatizo la ugonjwa wa kisukari linazidi kuongezeka nchini na kueleza dalili ambazo mtu anaweza kuziona ili kujua kama amepata ugonjwa huo.
Kama una ndugu, tunasema first generation ambao ana ugonjwa wa kisukari, inamaanisha mama, baba, kaka, dada ambao ana kisukari, we pia uko kwenye riski ya kukua na kisukari.
Kwa ni hatari, bado ni janga, kwa sababu kihesabu tuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mtu mmoja anafariki kwa sababu ya ugonjwa huo. Tumwangalie mwewe leo, kapaa kaona nini mwewe na yuko wapi? Huyu hapa.
Ingekuwa hampiti katika eneo hili, angalau mwewe angeuchuna na kupita kimya kimya, lakini kwa kuwa na nyie mnapita kama hamuoni, basi ni vyema jambo hili awaoneshe wanaohusika. Nguzo hii iliyolala hapa kwa jicho la kawaida unaweza usione madhara yake, lakini kwa jicho la mwewe madhara yake ni makubwa. Hizi unazoziona zimelala hapa ni waya za umeme ambazo mbali ya kulala kwenye mtaro huu wa maji, watu mbalimbali ikiwemo watoto Wamekuwa wakipita hapa na kuzikanyaga tu. Maskini ya Rabi nafsi. Hivi ikitokea waya mmoja umechubuka ukashika kwenye maji haya na watu kuanza kuyakanyaga, kama sio vifo basi kitakachofuata ni majanga. Sasa kama mnapita na magari yenu katika barabara hii kuelekea kituo kikuu cha polisi eneo la Makaburini mkabala na kituo cha afya Kaloleni, na hali hii mnaiona, wahusika mnakwama wapi kuinua nguzo hii hatarishi? Hivi mnajisikia raha gani kufanya kazi kwa kusimamiwa kama wanafunzi? Nini maana ya kujiendeleza na kupata weledi mlionao? Sinawauliza nyie. Kama mlikuwa hamna taarifa, basi dereva huyu sio mzalendo wa shirika lake, maana licha ya kuona athari hii, anashangilia hali hii ya watu wakitembea huku wakikanyaga na kukwepa waya za umeme kwa vichwa. Analitakia nini taifa hili? Hebu muulizeni nyie. Kutoka barabara hii ya kuelekea kituo kikuu cha polisi eneo la Makaburini mkabala na kituo cha afya Kaloleni katikati ya jiji la Arusha, mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Ni hayo tu kutoka kwa Mwewe leo, na tutarejea baada ya mapumziko mafupi tukiwa na haya.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.